Bana, kama kawa, hii ni Dizzim Online, platform pekee ambayo inakuwezesha kupata exclusive kibao ambazo kila siku zina kiki kwenye michezo pamoja na burudani. Sawa, asante sana kwa Smile pamoja na mziki, ndio watu ambao wanatoa backup support kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda fresh kinoma noma. Sawa, na nikujuze kwamba ili uendane na ulimwengu wa kidigitali, kama unataka kutumia internet yenye kasi zaidi Tanzania, tumia mtandao wa Smile leo, utaweza kuenjoy. Usisahau pia kudownload app ya mziki, alafu uweze kupata ngoma kali za bongo na nje ya bongo ambazo zina kiki kinoma noma kila siku. Usisahau pia kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook at Dizzim Online. Subscribe sasa YouTube channel yetu ambayo ni Dizzim Online ili uweze kupata updates mbalimbali ambazo zina kiki. Tembelea pia mitandao yetu ya kijamii, tembelea pia website yetu ambayo ni www.dizzimonline.com, alafu inakuwa ganga chedu kinasa sawa sawia. Sawa bana, siku ya Jumamosi kuna ngoma ambayo ilikuwa inasambaa ikimhusisha mtu mzima Nay wa Mitego, ngoma inaitwa WAPO, ngoma ambayo inaonekana amedisi sana baadhi ya watu, viongozi na mishemishe nyingine. So kulikuwa na tetesi za muda mrefu kwamba huenda ngoma ikafungiwa, na jana pia tulishuhudia Nay wa Mitego akikamatwa mkoani Morogoro kule na kurudishwa Dar es Salaam. Na pointi ya msingi ambayo imekiki kwa leo inawahusisha BASATA. BASATA wameweza kutoa tamko rasmi la kuifungia ngoma ya mtu mzima Nay wa Mitego ambayo imeonekana imeenda kinyume na matakwa ya BASATA. Sawa? So BASATA pia hawa hapa niko nao wanathibitisha kufungia kwa ngoma ya mtu mzima Nay wa Mitego.
Na leo hii nimependa kuzungumzia swala la wimbo wa Nay wa Mitego ambaye anaitwa Elibariki, lakini alimaarufu anaitwa Nay wa Mitego, kwamba kuna wimbo ambao ameutoa. Kimsingi baraza limepitia wimbo huu na limeufungia rasmi wimbo huu ambao unazagaa kwa kasi sana kwenye mitandao, ambao msanii huyo ameutoa, Nay wa Mitego. Tunazuia wimbo huu kutumika kwa namna yoyote ile. Ina maana ni wimbo ambao haufai kutumika katika jamii kwa namna yoyote ile. Sasa maelezo mengine ya baraza kama ilivyo ada kwa mujibu wa sheria na kanuni zake yatatolewa hapo baadaye. Ieleweke kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 4L cha sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa, sheria namba 23 ya mwaka 1984, baraza limepewa jukumu la kusimamia kazi za sanaa na mamlaka kishirika kuhakikisha yote yafanyikayo katika tasnia sanaa hayaachi taifa na wasanii katika hali zisizo salama. Katika kutekeleza majukumu haya, baraza linahakikisha linalinda maadili miongoni mwa wasanii wanapokuwa jukwani au wanapobuni kazi zao za sanaa. Kwa muda huu, baraza linawakumbusha wasanii na wadau wa sanaa wote wa kazi za sanaa kuzingatia ubunifu wa hali ya juu kufanya kazi za sanaa, hata kufikisha ujumbe mbalimbali za kufundisha, kuelimisha, kuburudisha, hata kuonya. Baraza linawaonya wale wote wanaotumia kazi zilizopigwa marufuku. Ikumbuke kuwa kutumia kazi zilizopigwa marufuku ni ukiukaji wa sheria za nchi. Na hili tunasema kwamba kwa wale ambao wanazitumia hizi kazi ambazo zimepigwa marufuku, nasema hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Kwa namna gani? Kwa sababu ni kazi ambazo zimepigwa marufuku, lakini wapo watu ambao wanaendelea kuzitumia. Ukipita kwenye clubs mbalimbali wanazitumia hizi nyimbo. Wakati mwingine kuna radio stations wanazitumia hizi nyimbo. Wakati mwingine hata kwenye bodaboda wanazitumia hizi nyimbo. Baraza tunapenda kuwakumbusha na kutoa onyo na kuwaeleza kwamba kutumia kazi ambazo kimsingi zimepigwa marufuku kwa mujibu wa sheria ya sanaa, kwamba na wao wanaweza kujikuta wapo mikononi mwa sheria ambazo zinahusiana na masuala ya sanaa, na inawezekana na ni sheria zingine. Kwa hiyo ndio maana tunasema baraza pamoja na mambo yote kwamba tunawaonya na tunawaasa kwamba kazi ikishapigwa marufuku, kwa sababu inazingatia sheria, ni kwa mujibu wa sheria, ni kwa mujibu wa kanuni, basi wasiweze kuzitumia. Na wenzetu katika mamlaka zingine wasema hata ile kuforward tu message ambazo kimsingi hazitakiwi, basi ni kosa. Lakini hiyo ni mamlaka nyingine. Sisi tunazungumzia kwenye kazi za sanaa ambazo zimepigwa marufuku, kwamba tunawaonya wale wote wenye tabia ya kuzitumia.
Bana, kwa story nyingine pia usisite kutembelea website yetu ambayo ni www.dizzimonline.com. Subscribe YouTube channel yetu, alafu inakuwa fresh kinoma noma ambayo ni Dizzim Online Official. Mimi naitwa Mchopa the best boy.